Kupitia Fountain Gate naweza nikazungumza, tuna vijana takriban watano ambao wako nchini Marekani ambao walipata fursa kupitia Fountain Gate na wakaenda kujiendeleza kwenye eneo la michezo, wanasoma na kufanya michezo. Lakini tuna binti yetu ambaye alikwenda akasoma kule nchini Spain, akasoma darasani, lakini vile vile akasoma kwenye michezo, na sasa hivi ni mchezaji wa timu ya taifa, na hata ukimuona namna anavyo reason na anavyofanya mambo yake anakuwa yuko tofauti sana wengine. Lakini tuna kijana mwingine ambaye very talented boy ambaye currently yuko Spain kule Nastic Academy, anasoma na vile vile anajifunza mpira, na nafikiri hivi karibuni amerudi Tanzania kwa ajili ya kuja kusalimia wazazi wake, na alipita hapa kwetu tukasalimiana naye na akatueleza maendeleo yake, kwa sababu tuna wajibu wa kumfuatilia. Kwa tayari tuseme huo ni mfano wa vijana tu ambao mpaka hivi tunavyozungumza wako nje ya nchi. Lakini kupitia Fountain Gate wako vijana wengi sasa hivi wanacheza ligi kuu kupitia Fountain Gate, eh? Wako vijana wengi wanacheza ligi kuu, wako vijana wengi wako nje ya nchi. Tuna vijana wako Kenya ambao walikuwa kwenye timu zetu za vijana na walikuwa wanafunzi hapa, lakini leo hii nikitolea mfano wa mtu kama Rahim ambaye amekuwa mwanafunzi wetu hapa, leo hii anacheza nchini Kenya na wengine wengi. Nadhani hii ndio tofauti yetu sisi na wengine, kwamba moja, tumekuwa na uwezo kama Fountain Gate, tumefanikiwa kufanya yote kwa pamoja, talent development pamoja na ufundishaji darasani. Ni swala la ratiba tu, tunajua nini tunachokifanya na kuhakikisha kwamba tuna watu sahihi ambao wanahakikisha kwamba walimu wetu wana uwezo wa kufanya vizuri darasani, lakini na kufanya vizuri kwenye eneo la talent development. Na kipekee hiyo ndo tofauti yetu sisi na wengine, na ndio maana tunafika mahali tunasema kwamba tumefanikiwa na tuna kila sababu ya kujivunia. Na labda ndugu wanahabari, niwaambie tu kwamba matokeo haya ya Form 6 sisi ni msimu wa pili. Ni msimu wa pili. Na tunakoelekea ninaamini tutafanya vizuri zaidi ya hapa ambako tumefanya. Hilo nataka niwatoe wasiwasi. Tutafanya vizuri zaidi na malengo yetu ni kwamba wote wapate Division 1 pekee na sio otherwise. Kwa hiyo huko tunakoelekea tunahitaji nchi ya wasomi. Ningeweza kutaja baadhi ya majina ya wachezaji wakubwa sana, lakini wanahabari mnawafahamu, ambao wamefanya vizuri sana kwenye maisha yao. Kwa mfano, jaribu kupitia kikosi kile cha Nigeria cha mwaka 94 kilichocheza World Cup, mwaka 96 kilichocheza Olympic. Wako wachezaji ambao walifanikiwa sana wakati ule na wakapata fedha nyingi sana, lakini wengine sasa hivi wana maisha magumu sana. Walipata fedha lakini sasa hivi wana maisha magumu sana. Kwa nini? Kwa sababu ya changamoto za elimu, kwamba mtu alipata fedha lakini hakupata elimu ya kutosha kumsaidia kuweza kufanya jambo sahihi. Kama ambavyo nilitangulia kusema, nimesema kwamba tayari vijana hawa wako kambini na sisi tuna wajibu wa kuwasimamia kuhakikisha kwamba wanapata vyuo na waende kule vyuoni, na tutaendelea kuwasimamia wakiwa kule. Maana yake ni kwamba kama chuo hakina walimu wa michezo ile ambao wanafanya, sisi tutahakikisha kwamba walimu wetu wa michezo wa ndani wanawafuatilia kule na kuweza kuhakikisha kwamba vipaji vyao vinaendelezwa, ili baada ya hapo, na nikuhakikishie ndugu mwandishi wa habari, hawa vijana iko siku watalibeba taifa hili na wakiwa ni wasomi wakubwa sana. Unajua umri kwanza, lazima tukubaliane hapa, umri wa kucheza mpira ni umri mfupi sana. Ukiwa mchezaji mzuri utacheza kwa muda mfupi, miaka 10, 15, umecheza sana miaka 20 katika kiwango kile. Ndugu yetu Ali Mayai Tembele amecheza mpira hapa ndani ya nchi katika klabu kubwa, lakini amechezea timu ya taifa kwa weledi na kwa katika viwango vikubwa, lakini leo hii sio mchezaji, ni mtumishi wa serikali na katika nafasi muhimu sana na katika eneo hilo hilo la michezo. Ndio maana tunasema ni muhimu wanafunzi kusoma na wakati huo huo wakajiendeleza vipaji vyao huko mbeleni, aidha kipaji chake au elimu aliyopata ndio itakayomsaidia. Moja kwetu sisi, vision yetu kama Fountain Gate, si ndio? Ni kudevelop talents. Kudevelop talents. Na motto yetu inasema we are the fountain of knowledge, wisdom and talent development. Sisi ni chemchemi ya maarifa, hekima na vipaji. Kwa hiyo tunapomuona mtu amefanikiwa, hatua ya kwanza ni kuhakikisha hayo ni mafanikio makubwa kwetu sisi. Hata hawa vijana ambao wamemaliza form 6 leo, wako vijana wengi ambao wako kwenye Academy tofauti tofauti ambao waliacha shule kwa sababu ya mpira. Lakini ukiwa Fountain Gate huwezi kuacha shule, unasoma na wakati huo huo unafanya nini? Unaendelea kupata unaendelea kukuza kipaji chako. Na hayo ni mafanikio mpaka hapa tulipo. Lakini kama ambavyo nimeyazungumzia yale mafanikio kwamba kama mtu amemaliza form 4 ana division 10, ana division 1 ya point 10 I mean, alafu leo hii yuko Nastic Academy anasoma nje ya nchi kwa udhamini wa fedha isiyopungua euro 60,000 kwa mwaka. Na wakati huo huo anasoma na anaendeleza kipaji chake. Na huyu mtu mimi nisikudanganye, leo hii ana uwezo wa kucheza timu ya taifa na akaonyesha kitu kikubwa sana. Tayari hayo ni mafanikio nikitoa kama mfano. Lakini nimekuambia tuna wachezaji wengi ambao wako kwenye ligi kuu mbalimbali wanapata vipato kupitia Fountain Gate. Leo hii wako tayari wameshaanza kupata vipato. Kama Fountain Gate tuna amani, tunaona hao watu wako mbali wanaendelea. Lakini tayari tunaelekea kwenye platform zingine ambazo utaanza kuona vijana wakipitia Fountain Gate na wakaanza kuonyesha mambo makubwa. Kwa nini nasema hivyo? Kwenye talent development sio kwamba tuna deal na football tu, tuna deal na other games, lakini vile vile tuna deal na music, tuna deal na performing art kwa maana ya sanaa za majukwani, na kuweza kuhakikisha kwamba baada ya muda hawa watoto waweze kufanya vizuri sana. Mpaka hivi tunavyozungumza takriban tuna miaka 17 kwenye tasnia hii kama Fountain Gate Academy, na ndani ya katika kipindi cha miaka 17 tumeshajiona tumefanikiwa sana. Naweza nikakupa mfano, awali hata sisi wenyewe inawezekana tulikuwa hatuamini katika maono yetu. Tukizungumzia Fountain Gate Academy kuanzia mbeba maono, lakini kwenda mpaka sisi ambao tunatakiwa tuhakikishe kwamba yale maono yanatekelezeka. Inawezekana tulikuwa hatuamini kwamba hili jambo linawezekana, lakini tayari sasa hivi kila mmoja aliye sehemu ya Fountain Gate anaona inawezekana na mambo yanatokea. Kwa hiyo mpaka hapo ni mafanikio, na tunaona tunaenda mbali zaidi kwa sababu tayari tunazungumza lugha moja na tumeshaanza kuona kama ambavyo nimekupa mifano ya vijana ambayo wamepitia Fountain Gate leo wako kwenye vilabu tofauti tofauti. Mimi nitakupa mfano, wewe ni mwandishi wa michezo, unamfahamu binti anaitwa Zawadi. Zawadi ametoka hapa leo anacheza Simba Queens na amesoma Fountain Gate muda wote, tumemlea hapa na tukimuona leo anapata kipato, tunafurahia sana. Hayo ni mafanikio. Kwa tayari tunayaona ile vision yetu sasa inatekelezeka, na baada ya miaka 5 10 ijayo, then kupitia Fountain Gate kutakuwa kuna mambo makubwa sana ambayo yatakuwa yamefanyika. Yako mengi ya kujivunia. Kama ambavyo unafahamu, sisi sote ni Watanzania. Tunapoizungumzia Tanzania imegawanyika kwenye sehemu mbili kuu, tuna Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kwa hiyo kama Fountain Gate hatukutaka kuishia tu huku bara, tukaona ni vema tuende mpaka kule visiwani, na katika kwenda kufika kule visiwani tumeingia makubaliano na JKU kama ambavyo waandishi wa habari mnafahamu, na kwa namna moja ama nyingine tuna vijana wetu tayari wako kule, lakini tunajivunia sana na tunafurahi, na niseme wazi, yani mafanikio mengine kwamba vijana wetu wa JKU Princess, sisi kama Fountain Gate tunaita vijana wetu sababu tayari tuna mashirikiano nao, ndio mabingwa wa ligi ya wanawake pale kwenye ligi ya wanawake ya Zanzibar. Na nitoe siri nyingine hapo sasa. Haya ni mafanikio mengine. Binti yetu aliyemaliza form 6, baada ya kumaliza tu form 6 ameenda kucheza yale mashindano ya ligi ya wanawake, na amekuwa sehemu ya kuleta ubingwa kwa timu ya JKU Princess. Kwa utawaona JKU Princess leo wanavaa Fountain Gate Schools na wanakwenda kimataifa, wanakucheza kimataifa kwa ngazi ya CECAFA, si ndio? Then kupitia hivyo tunaona haya vile vile ni mafanikio. Lakini tayari huku tuna vijana wengi wanaotoka Zanzibar wanakuja kujiunga na shule zetu hapa, na hilo limetufanya tukaona kwamba ni muhimu kuendelea kushirikiana na maeneo yote. Kama ambavyo unafahamu, sasa hivi hatuko hapa Dodoma tu, tuko Dar es Salaam, tuko Morogoro, tuko Mwanza, tuko Manyara. Huku kote tunasema kwamba yes, tunafanya jambo kubwa na tunatamani watu waendelee kufanya vizuri sana. Tuna vijana wa high school hapa Dodoma, lakini tuna vijana wa high school pale Mwanza. Na pale Mwanza tuna football school. Tuna high school yetu pale, alafu tuna football school. Wale ambao ni school dropouts ambao hawakupata nafasi ya kuendelea na shule, lakini anaamini anataka kuwa mchezaji, akifika pale Fountain Gate Mwanza pale Misungwi atakutana na football school na atapata fursa ya kujifunza mpira. Lakini sasa hivi kwa Mwanza ile Fountain Gate High School tunapokea vijana wa kidato cha 5, tunapokea vijana wa kidato cha kwanza na vidato vingine. Na tutakuwa na interview tarehe 19 ya mwezi wa 7.
Kwa shule zetu zote tutakuwa na tarehe 19 ya mwezi wa 7, na mkipitia page zetu wakati wote mtakuwa mnaona kwamba vituo gani ambavyo vitakuwa vina siku hiyo tutafanya hiyo interview. Interview yetu ni tarehe 19. Kwa hiyo nao nitoe rai kwa wazazi wale ambao wanataka watoto wao wajiunge, basi waje. Na ukija kwa shule zetu tuna michepuo yote. Kwa mfano kwa high school tuna michepuo ya science, tuna michepuo ya biashara na michepuo ya arts. Kwa hiyo tunawakaribisha wote ili waweze kuona, waweze kuwaleta vijana hao wapate hiki ambacho kinatoka sasa hivi. Na labda waandishi wa habari niwaambie, tunakoelekea sasa hivi tunakwenda kuanzisha life skills. Umewahi kuwaza leo hii tuna watu ambao akitoka kazini anapita kwenye banda la chips achukue chakula apeleke nyumbani. Mwanae hamuoni mama akipika, hamuoni mama akifanya nini. Ina maana zile stadi za maisha zinaweza kafika baadhi ya mabinti yetu wakazikosa. Kwa Fountain Gate tumeanzisha hilo, na sasa nitakuwa ni mwendelezo kwamba vijana wetu watakuwa wanapata stadi zingine za maisha wakiwa hapa, ili huko mbeleni tuweze kuwa na kina mama bora, haswa kwa mabinti, kina mama bora ambao watakuwa wanaofahamu utamaduni wa Mtanzania na kuweza kuendelea kwa sio kafika mahali hawa vijana watoto wao wakaenda kuwa wanapata chakula kizuri, wanakwenda kula kwa bibi yao badala ya kula nyumbani kwa wazazi wao.